Kushika shika. Una uwezo wa silaha, beba silaha. Fanya kazi, afanyia kazi silaha, usiweke ndani. Unataka silaha iharibike, ishike ukungu. Nenda kajaribu silaha kama inafanya kazi. Ndio wakati wa kujaribu, kafanye majaribio. Kamfanyie Mwigulu Nchemba majaribio. Tungua hata kiuno pale. Ukishatungua kiuno hakuna kazi. Pita na manati ya jisho, anakuwa kipofu. Mwagie mavi, amepata UTI. Yaani mwili usambaratike kwa magonjwa tele tele, mpaka anafika kwa Mwenyezi Mungu huyo hafai. Kama wenzetu walivyowafanya, kama wenzetu walivyokuwa wajafa wanawapeleka mochwari. Kuma mayo, kuma mama yako Mwigulu Nchemba na mama yako na mama yake, kuma la mama yake Mwigulu Nchemba. Muuaji mkubwa wewe. Tutakufikia kumama, na ndio huu wakati. Nenda Arusha uone kumamayo.
Nchemba, Mwigulu Nchemba, simpendi yule na kile kidevu cha na kidevu chake kama eti chale champini.
Nenda Arusha uone. Nenda peleka pumbu Arusha kama kubwa hazijakatwa. Peleka pumbu Arusha hizo. Peleka hizo pumbu ziloja kwenye sufuria hapo.
Simpendi mimi, simpendi.
Dudu huna pumbu zimekujaa.
Namchukia sana, sasa hata kumuona.
Ana mapumbu makubwa kuliko mwili. Peleka hayo mapumbu tukayakate, tukafanye ndo nyama kumamayo.
Ananuka mkundu baada ya kukaa kuosha mkundu, anakuja anafikiria watu wapumbavu, msenge kumala mama yake, kakaa bungeni anaongea usenge usenge, yani hata mtoto oya wewe mtoto wa Mungu funga nani yeye, asante.
Mayo. Mkundu baada ya kukaa.
Anaenda nani bungeni, afu na wale nani wale wasenge wanawake wenzao wamefiliwa na watoto wao, wao wanaenda bungeni. Samia Samia, bunge la kisenge, bunge la kikuma, imejaa kuma, inanuka kuma bunge, kuma wa mazao, wasenge wote wale wa mama wasiokuwa na nani, wasiokuwa na fikra, wamekuja pale, Mama Samia nyoko nyoko nyoko, mkundu nyoko, kuma nyoko, kuma wa mazao. Wanawake wote walioenda pale bungeni kuongea usenge, kuma wa mama zenu. Hivi hawa tunashindwa kuwafuatilia wale walikuwa wanaongea wale wasenge wanawake pale bungeni wale. Ile bunge limekuwa la Samia lile, lile bunge la wananchi lile, kwenda kutetea wananchi. Wamekaa wanamtetea eti huyu muuaji Samia. Samia nyoko nyoko, apewe maua yake, kafanya hivi, kafanya kazi nzuri, kafanya kazi nzuri ya kuja kutuulia sisi ndugu zetu. Wana akili wale wanawake kwenda kuongea maneno kama yale. Wale kwa wanastahili kuishi wale. Nyie wabunge tunawaambia wanawake, nyie wabunge wanawake mnaenda pale, mliojivishwa ubunge kwenda pale kwenda kumtetea huyo muuaji, na nyinyi pia ni wauaji, na tutawafuatilia mmoja baada ya mmoja. Wasenge wote kichwa zima mbovu wote mazao. Wanawake wazima wanaenda pale, nyoko mkundu nyoko, nyoko mkundu nyoko, nyoko mkundu nyoko, kumtetea muuaji. Unamtetea muuaji. Wangekuwa wao watoto wao ndio wapoteza maisha, wangeenda pale kuweka mikundu yao inaonuka na kumazao zinaonuka mbovu, kwenda kuongea usenge Samia muuaji. Wanaenda live. Yaani sisi sasa hivi bunge tunaangalia tusikie huyu muuaji anavyosifiwa na wao wasenge, kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya watoto wao na familia zao. Basi hamna lingine pale, watu wanafiki wale, watu wauaji wale pale. Hatuna bunge, hatuna bunge, kuanza spika mpaka wale washenzi wanaokaa pale kumama mazao kuongea. Huyu Mwigulu Nchemba aende huko Arusha, na nyinyi Arusha kaleni hizo nyama. Nyama zina sumu ya kuua polepole, nyama zimerogwa na Samia na genge lake. Mje mpoze, kwa sababu wanachokitaka wao ni Arusha. Arusha tayari Abduli na wasenge wengine washauza kia, bado mtaenda muende kula nyama, mtakuwa wapumbavu wa moja ambao sijawahi kuona. Wao jicho lao wote Arusha, wao jicho lao wote Arusha. Kikwete kaenda kachukua ile mbuga yote pale, kaenda kujenga nani hoteli zile za kitalii. Kwa nini wanaikimbilia Arusha? Alafu leo mkale nyama, mtakuwa wote wasenge, mtakuwa wote wasenge na mtakaa kama mangongota. Wao washaambiwa, kwa nini wasipeleke mikoa mingine? Kwa nini wanaenda Arusha? Kwa nini wa Mwigulu anaenda Arusha? Kwa nini asiende mikoa mingine? Kwa sababu anajua nini wanachokitaka pale Arusha, na wanawajua wa Arusha ni watu wa aina gani. Wakiamua kufanya vitu vyao wanafanya. Kuna Wamasai, kuna Wachaga, kuna kila aina ya watu pale. Wanachokitaka ni Arusha, wanachokitaka ni Arusha. Na ndio maana naletewa hizo nyama ili mkae kimya na midomo yenu ifungike. Mimi najua Samia katuma na mganga, nyama ishafanywa mambo yao, mnakuja mnalishwa, mfuate mikundu yenu mkae chini.
Sasa nendeni mkale hizo nyama.
Ni sumu, hao ng'ombe wamepigwa dawa za sumu. Ng'ombe wamepigwa dawa za sumu. Kuleni mkafe taratibu, mtaenda kufa ugonjwa ambao mjawahi kupata, mtateketea kama kuku kwenye kideri. Hizo ng'ombe tumeshaletewa habari. Tuna habari hizo ng'ombe zimepigwa dawa za sumu. Watu wa Arusha nawaambia sasa, hao ng'ombe wamepigwa dawa za sumu. Mtakufa taratibu, kuna sumu kwenye hizo ng'ombe. Mtakufa taratibu. Yaani mtapotea wenyewe, mtakufa na magonjwa, naenda hospitalini kutibiwa, ugonjwa haujulikani. Msikubali kula, zina sumu hizo nyama. Ng'ombe wamepigwa sindano za sumu. Msikubali. Tanzania unaweza kuongea, umeka kikwembe. Tanzania ongea. Anaweza kuendelea kuongea dada. Tulikukatisha, ongea. Samahani. Tanzania ongea, tulikukatisha dada.
Yeah, okay, asante, asante sana. Yeah, ni kweli tunatakiwa watu wa Arusha wote tuwe na lengo moja. Lengo letu ni kwamba hatuwataki kabisa watu ambao waliua ndugu zetu waje katika mkoa wetu kuleta ujinga, kuleta sijui mambo ya nyama. Hapana, hatuhitaji. Kama ni nyama watu wa Arusha kila siku mnakula nyama. Watu wa Arusha mmezaliwa mkiwa mnaona nyama. Kwa hiyo hicho kitu sio kitu kigeni kwenu. Kwa hiyo jamani, hiyo siku akileta huo mkutano, hatuhitaji mkutano, hatuhitaji hata hayo maliziano. Aenda kaliziane na marehemu aliyowaua tarehe 29. Akishaliziana nao ndio na sisi tutakubali maliziano na yeye. Hatuhitaji kabisa Makonda, hatuhitaji mambo ya nyama. Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, najua serikali yako ye inapenda kuhonga watu pesa. Kwa padri au sheha au ostazi wewe tutakayemhonga pesa, sisi tutadili na yeye, tutadili na wewe pia. Waumini wote, kanisa lolote atakalokuja huyo, mpondeni mawe, mpigeni mawe, mwambieni wewe ni muuaji. Mnashindwa nini? Eh? Hatuwezi kushindwa. Mzomeeni aondoke kwa aibu. Mwambieni uliua ndugu zetu, wewe muuaji. Hajawahi hata kukiri hata siku moja kwamba alishawahi kuua ndugu zetu tarehe 29. Hajawahi kukiri. Leo hii kwa nini akiri kwamba anakuja kuombea marehemu? Marehemu wapi? Alishawakana. Eh? Kama unataka kuombea marehemu, tupe idadi ya watu waliofariki Mo 29. Tupe idadi na ukubali kama serikali yako kweli ndiyo iliyeua. Hapo ndo tutakubali, lakini bila hivyo sisi tumpigeni mayai viza yapo. Pigeni mayai viza. Tutapiga mayai viza, hatutaki swala. Kwanza wewe mwenyewe hujui hata kuomba. Kama unashindwa tu kuongea mambo ya nanili ya dhahabu zinazouzwa na huyo rais wako, utawezaje kuombea marehemu? Simpendi kweli huyu nani huyu Nchimbi, sijui Nchemba, Mwigulu Nchemba. Kazi zao saizi ni kunenepeana matako tu, hawana kitu kingine serikalini. Kazi yao ni kutuibia na kunenepeana matako. Kwa hiyo hatutaki tena, hatutaki tena. Tupo tunadili na nyinyi, tutadili na wewe, tutadili na huyo akale yeye na familia yake. Hatuuziwi ujinga sisi, sio wajinga, sio wajinga wanyama na sio warafi. Mnatuonaje wananchi kwamba yani mtu uwe alafu baadaye mje kuleta nyama tukubali? Hatutakubali. Hatutakubali, hatutakubali. Tutawapigeni mayai viza muondoke kwa aibu. Yaani tutafanya hicho kikao kiwe historia tena, sio tena kitakuwa sio kikao, kitakuwa ni kikao chenye historia, na ndo tutakachokifanya hiyo siku. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo siku kwanza kwenye barabara tutatega hiyo misumari ili hayo magari yao yasifike hata huko mkutanoni. Na pia ndugu zangu wa Masai, Ngorongoro yenu ilishauzwa kitambo sana. Mnahangaika saizi makazi hamna. Kwa hiyo hiyo siku ndio siku ya kuonyesha sasa kwamba na nyinyi mna uchungu na Ngorongoro yenu, mna uchungu na maeneo yenu mliofukuzwa na Samia. Tokeni ndani, tokeni ndani, waambieni nyinyi ni wauaji, tunaitaka Ngorongoro yetu. Wapigeni, uondokeni, msijikusanye kama wapumbavu, msijikusanye kama wajinga. Yaani unakuta mijitu imejikusanya mama, mama, mama yenu atawaua. Angekuwa ni mama yenu angewaua? Asingeua. Huyo sio mama yenu huyo. Mna mama zenu nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo siku akija, Fanyeni lolote lile, mwenye manati apige, mwenye panga apige. Kwanza mimi natamani hata angejitokeza mtu ambaye atafadhili wa Tanzania hata 100 tu wapate bunduki. Alafu hiyo siku unajifanya wewe Mwigulu Nchemba, unajifanya unaongea ongea, mimi hapa Tanzania nimesimama kona yangu nzuri, nina bunduki yangu na kufyatua ya kooni. Watakuwa wanaona hao watu wako waliosimama hapo wataona damu tu, kwa sababu ndo mnakotupeleka saizi wananchi, ndo mnakotupeleka sasa hivi. Hatujali tena, tumetaka sana, tumetaka sana nanili, lakini hamtaki, hamtaki. Sasa hivi sisi tunachowaza ni kupata silaha. Nipate silaha mimi hapa, alafu jilete Arusha na kufyatua moja, hutoamini. Napotea, nafyatua, napotea. Na ndio kitu ambacho tunakililia, tupate mfadhili ambaye atatupa bunduki, atatupa mafunzo jinsi ya kutumia kila kitu, ili tukisikia mkutano wa mtu yeyote Msenga aloua Mo 29 ameleta matako yake makubwa, sijui aje Mwanza, sijui aende Arusha, tunajikoki, tunajibana mahali, tunakuwa masniper kama kule Marekani yule nani yule mwanaharakati alivyofyatuliwa ya kooni. Na mimi ndo nawishi iwe hivyo hivyo. Mkija tu mnaanza oh, sijui nini wananchi, oh ya sijui, fyatua mara moja kabla hata hujamaliza maneno. Tunakufyatulia mbali, unaondoka, na tutawaua mmoja baada ya mwingine. Wasenge, mnatufanya sisi kama watoto wadogo, mnatufanya sisi kama wapumbavu. Kila kitu mnapindisha, kila kitu mnapindisha. Nyinyi tu ndo mnajifanya mna akili kuliko wananchi. Nchi sio yenu, nchi ni ya wananchi, sio kikundi cha watu kuja kuimiliki Tanzania. Tanzania ni ya yetu sote. Kwa nini sisi sasa hivi tunaishi kama hivi, alafu nyinyi ndo bado mnakuwa mnaishi kwa raha? Hapana, hatutakubali. Tutadili na nyinyi mmoja mmoja, kuanzia nyinyi wa ngazi ya juu mpaka hao watoto wenu mnaowapelekesha au maaskari. Tutadili nao mmoja mmoja.
Mwainu, unaweza kuwasha maiki na kuongea. Wainunu. Wainunu, karibu. Chuo, asante kwa kutuma makopa kopa. Asanteni wote mnayetuma makopa makopa, nyie ni wazalendo jamani, tulinde kambi hii. Ndo kambi yetu ya Chuga. Hii ndo kambi yetu ya Chuga, ni lazima tupambanie mkoa wetu wa Arusha. Hatutokubali kumuona kinyago garangusi yoyote anaenda kuichafua Arusha. Hatuko tayari na hatupo tayari na hatukubali. Hatutaruhusu yoyote kwenda Arusha kugawa nyama. Hatutaki. Nyama zina sumu. Watu wa Arusha, nyama zina sumu. Hao ng'ombe wamepigwa sindano za sumu jamani. Msikubali kula. Watu wa Arusha jamani, mlioko hapa, nendeni kawaambieni na wenzenu, katoeni matangazo kwa wenzenu. Msikubali kula zile nyama zinazoletwa na Makonda. Tumeletewa habari zina sumu. Msikubali kula zile nyama. Kilima ongea.
Kalia milimo nsiwamwe.
Pili ongea. Ongea, tunakusikia.
Ukarekere soda.
Mtu mwingine anapanda hapa, maskini ya Mungu, Mungu msamee. Watu wa Arusha jamani, nawasisitizia tena, tutatoa na matangazo. Nyama zilizoletwa, nyama ng'ombe mnazoletewa zina sumu. Mtoto wa Mungu ongea, karibu. Mtoto wa Mungu ongea.
Wasikae kizembe, yani wasikae kizembe, wakae doria, yani saa yote na muda wowote kiwake.
Waambie, waambie.
Hamna kuremba, hamna kuremba mwandiko,
Unasikika kwa mbali sana, watu hawakusikii.
hakuna kuremba mwandiko.
Hatukusikii.
Ngoja nikae sehemu nzuri alafu napanda.
Okay, sawa sawa, okay sawa. Jamani, watu wa Arusha na wasisitizia tena na tena, nyama zina sumu. Nyama zina sumu, au ng'ombe wametiwa sumu.
Hao ng'ombe wamechomwa sindano za sumu, tumeletewa habari, hatutaki kuwapoteza watu wa Arusha, ndio maana tunawaambia msiende kula hizo nyama. Tumeletewa habari.
Na unasikia Arusha? Kwa nini wanautaka mkoa wa Arusha? Kwa sababu mkoa wa Arusha ni una madini. Mkoa wa Arusha una vitu vingi, una mbuga za wanyama.
Ndio maana kuna Mererani huko, wanataka kuna Mererani huko, kuna Mererani si ndio zipo kwa madini, wanataka
Ndio. Kuna madini huko Arusha, Kilimanjaro yote iko huko kando ya Arusha huko. Kwa hiyo wanataka, yani wameuza KIA, hawajarizika. Wanasomba wanyama kupitia ile airport ya KIA. Unaona, wanasomba mizahabu kupitia ule uwanja wa KIA. Hawatosheki, wanapitisha madawa ya kulevya kwenye ule uwanja. Hawajatosheka tena. Sasa hivi sijui plan B inayofuata ni nini. Kwa nini lakini, kwa nini wanataka kufanya hivyo? Mnataka kuusambaratisha huo mkoa, hao wananchi wake wataishi vipi? Yaani mmewaondoa Wamasai, hamjatosheka bado tena mnataka mmalize. Mmeuza kiwanja sawa, bado hamjalizika. Hao wananchi wake wataishi vipi jamani? Wataishi vipi hao wananchi wa huko Arusha? Au ndo mnataka kila siku wawe wakiombaomba? Hatutakubali, hatutakubali, hatukubali. Tunatakiwa tupambanie hiyo Arusha. Hapana, wanaimaliza, wataimaliza wananchi. Wananchi wa Arusha wataishi kwa kuhangaika. Kwa hiyo huyo Makonda huyo aliletwa huko Arusha kwa ajili tu ya kuiteketeza hiyo Arusha. Hampendi Mwarusha hata mmoja, kwa sababu wangekuwa na upendo na wananchi wa Arusha wasingekuwa wanananilii, wasingekuwa wanauza rasilimali za huo mkoa. Kwa sababu unapouza rasilimali za huo mkoa unataka wananchi wa huo mkoa wakaishi vipi? Huwezi kuuza rasilimali za mkoa alafu ukanambia kwamba mkoa utabaki, wananchi watabaki wakiwa na maisha mazuri. Kwa hiyo mnazidi kudidimiza mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hatukubali. Makonda ni fisadi, ni fisadi na ni mnyang'anyi. Ndio maana aliletwa mkoa wa Arusha, na walijua kabisa mkoa wa Arusha una madini mengi, una rasilimali nyingi. Sasa wewe Makonda kwa kuwa ni jasusi, ni gaidi, nenda huko kwenye huo mkoa ili tujue kuuteketeza vizuri. Na sisi hatutakubali. Hatutakubali, hatutakubali. Ni tutawaondoa kama ulivyoondolewa mwanzo. Uliondolewa wewe, ila huyo fisadi mwenzio Samia amekurudisha tena. Na Manga alisema huyu fisadi amerudi kwa ajili ya target moja, kuiteketeza nchi, na ni kweli. Angalieni saizi Tanzania inavyoteketezwa kila siku. Angalieni tutakuja kuishi maisha gani kama hatutaamka kupigania nchi yetu. Tunatakiwa tuamke kwa pamoja. Tuacheni huu mambo ya kusema oh, mimi sio mwanasiasa, mimi siasa hapana.
Tongozana.
Maamuzi, mimi naona ya kwako, mimi naona ya kwako ni the best, kwa sababu kama usipotongozwa na polisi utafanyaje sasa? Ila hiyo nchi ambayo umeisema hapo maamuzi ndio tuiweke ajenda mezani.
Wenyewe kuta tuko nyumbani, wa polisi tunampata wapi hadi akutongoze?
Inaweza hata ukawa unatoka toka, lakini usipate polisi wa kukutongoza, labda ujitongozeshe mwenyewe.
Unamtolea wapi?
Na pia unaweza ukajitongozesha mwenyewe, na pia unaweza ukajitongozesha mwenyewe kwa polisi, ukweli ukaweka hiyo dawa sijui kule manyonyo.
Ni bei rahisi.
Haya, ukifika kule lakini ushahidi utapatikana kama ulivyosema maamuzi, yani uko very right.
Kwanza hayo manyonyo ya sumu zinakuingia wewe mwenyewe. Kwani msi pale jamani, utakufa mwenyewe. Hiyo sio issue, sio nzuri ya kwenye manyonyo.
Kezi hapa naniu nani mami hapa naye anatamani kidogo kuelewa hiyo naniu hii naniu ya kupuliza ambayo hata wewe mwenyewe unawezekanika wewe mwenyewe ukafanyaje ukaivuta. Unachokiongea huko kwenye usahihi kabisa, siwezi kupingana na hii hoja ambayo kusema kwamba wewe mwenyewe, lakini kuna sampuli wewe ya kufanya pale, unawezekanika ukachukua kibati kama umeshatengeneza nani yako nini, tuseme umeshaandaa kadirisha kako, umechukua ule unga umeuweka kwenye naniu, kwenye nini, yes.
Jamani, chukua tu simenti ya mkiwa mnakunywa pombe pale, mtilie kwenye pombe yake ile simenti akafikie mbele huko. Mnafeli wapi?
Lakini njia yako maamuzi hiyo, kwa mfano ukichukua mtandao wangu uko chini, unanisikia?
Tunakusikia mama.
Jamani, tutapata hapo tufike 7, naona mtandao wangu uko chini. Mfano sasa hivi 7 tufike 10. Kwa mfano hiyo dawa ukichukua, unaweza ukajifunga funga mamaski manini manini manini, unaenda una spray unaondoka faster.
Alafu nasi hapo mkweli mnakunywa kwenye kunywa pale, wengine waga kwenye mkiwa mnakunywa pale, kuna wengine wanachukuaga na nyili nini hizi tishu, yaani wewe jifanye mfanye alewe sana, kishalewa sana, analewa sana, wewe umebeba yako kasimenti kadogo au ushakoroga koroga kwenye maji hivi, unaendelea kutikisa tikisa, akijichanganya baby baby kunywa, unamtilia unaitia ile pale yenyewe, unamchanganyia, unajifanya kama unakunywa, afu unajitahidi unamnywesha, anakunywa, unamnywesha simenti, unamnywesha simenti.
Abe
Chana nalo likafie mbele. Sasa sumu wakati sumu ziko nyingi, kafie Shakahola, na wakati sumu ziko nyingi, mnafeli wapi?
nikafia Shakahola.
Mchango wenu.
Sasa hivi nimepanda tu bila kupata ruhusa.
Salama.
Samahani, nilikuwa nataka nirekebishe tafadhali. Nipo madukani ndio maana. Nilikuwa nataka nirekebishe niseme hivi, watu wamekariri tu kwenye manyonyo. Lakini kwenye manyonyo baadaye nikaja nikaangalia kwamba lazima tuangalie kila kitu na side effect. Kwamba haiwezi kuaffect wewe mwenyewe pia, kwa sababu unakuwa na contact na ngozi yako. Umeona eh? Kwa hiyo nikawa kama hivyo alivyosema Jeje kwamba unaweka kwenye tissue something. Yaani watu wasiende tu na hiyo. Unajua mara nyingi nyumbani tuna tabia kwamba tunakariri kimoja. Unaweza ukafanya in other ways still ikawa effective. Ndio nilichotaka kusema. Ndio maana nimesema nipande. Alafu na hiyo ya kupuliza nilikuwa naogopa, nasema huwezi wewe mwenyewe uka inhale by mistake kwamba ukaangusha jeshi tena kabla hatujamaliza hiyo kazi. Side effect. Sijui unaonaje hapo maamuzi?
Hapo sasa kwenye hii hapa nitaka mimi nikuelekeze. Manake kama kitu unachoanza kukifanya, mimi labda nitakupa nitatoa na njia hapa hapa.
Sawa sawa.
Unaweza ukaandaa kitu chako ukatengeneza kwenye nani, kwenye kadirisha, ukatengeneza kadirisha afu ukachukua kabati, kabati kadogo sana ambako kujazia unga wako unaweka pale. Halafu unakaa na bomba fulani liwe refu kidogo au la nani, aidha bomba liwe ndefu au nani, tuseme ile bomba likiwa refu, wewe utakopo unasimama upande mbali kidogo, unaupuliza ule pale, usivute kipindi unatafuta hewa yako, usiruhusu tena kuirudisha tena hewa kutoka huko kuja huko, ila wewe utakuwa unasimama huko unavutia hewa pembeni, unarudia tena upande wa hapa hapa kwenye bomba unaupuliza ule unga, utakopo unasambaa kuelekea huko, usije ukasimama nao pale jirani. Na mbali ni kitu ambacho ni kipo chepesi sana, unaupuliza, unajua kabisa mwelekeo wake au unaelekea wapi. Lile bomba linatoa direction na kale kabati kale kanajua kabisa hapa na upuliza unga utakuwa unaelekea sehemu fulani. Hii itakopo ni njia alhamdulillah kidogo ambayo naiona mimi kwenye pesi tofauti na hapa kwenye ziwa. Kwenye ziwa kitu kimoja mwenye ujasiri anaweza akafanya, lakini vinginevyo mimi natambua kabisa hadi umpate huyo mtu uende naye guest, uende kafanya hivi na hivi, au ndio hadi ukimaliza, je, utaweza kufanikisha kutoka? Na unapotoka si lazima utaweza kujulikanika sehemu hizo. Kuna sehemu zingine zinawezekanika kakupeleka zipo kwenye kamera, utashinda hata kumfanyia hiyo shughuli. Kwa hiyo na kutoa kitu ambacho hata wewe unaweza kaenda katika hizo nyumba ambazo zisizokuwa na kamera, ukaweza kutega mambo yako na ukaweza kuyapush na yakaenda. Kwa hiyo zumuni langu mimi nilikopo ni hichi hapa, sijajua kama utakuwa umeshanielewa sasa hivi.
Sasa kuelewa, ila hiyo ya kuneziwa inabidi turudi tena tuwaambie watu wasikariri hiyo tena, kwa sababu mimi naogopa sana side effect. Ila hata hiyo ambayo unasema ya kupuliza, si unajua tulivyo, mwingine anaweza akafanya vizuri, mwingine ikawa kama umeangusha jeshi jingine, akakosea tu asijue kama vile wewe unavyojua jinsi ya kufanya, si umeelewa eh? Alafu ushaika kitu karibu na mdomo una inhale, naona ni hatari pia. Labda iwe hata bora tu unarusha dirishani unaondoka.
Kama ni kiungaunga.
Sasa umeona kama hapa hivi ulivyoongea hivi, ambao mimi nimekuja na idea hii moja kupuliza, kumbe wewe mwenyewe mwenzangu hapa una njia tena nyingine ya kuweza kutumia. Yaani hii ni yaani, umeona kama kwenye kitu kama hichi, eza kama ukiwepo na droni zako, kama ukishaona kabisa umeshawatangazia sehemu hiyo haruhusiwi kwenda na mkaja mkaenda, si unapeleka hapa tu. Kuna vitu vingine kama vinakera kama hivi hapa, kama hivi vya leo.
Sawa sawa
Jamani, nchi yetu iko kwenye matatizo. Kwenye mamipira tunaenda kufanya nini? Maanake tunaenda kushangilia vifo vya watu, yeah. Hiyo inaleta ngumu sana hiyo. Umeona kama kitu kama hicho dadangu, unakuja wewe unachukua na kikaratasi chako, unafika unafungua dirisha unatupia. Kitendo cha kutupia wewe mwenyewe unatembea zako unasepa. Kwa hiyo kitu kama hichi hapa kubeba ushahidi ni ngumu, kwa sababu atakao anaangalia hata hapa nani aliweza kumshika hakuna, ataanza kufuatilia safari zao wapi alipoanzia kutokea huko, wataenda kukamatana wenyewe wenyewe kwa wenyewe huko. Kipindi kwa wewe hapo haupo hapo, ushatembea zako. Yaani ni unga ni mwepesi sana kama kuurusha, tofauti saa hizi na kupuliza.
kabisa.
Sasa tunabadilisha kauli, hatupulizi bali tunarusha.
Muhimu kuosha mikono, muhimu kuosha mikono, mikono.
Ndio hicho.
Mimi najua nyumbani wasaulifu sisi. Muhimu kuosha mikono. Ukijua umeshika kitu chochote cha hatari, cha kwanza ukishamaliza mkono wako usiweke popote, kimbia kaoshe mikono. Hilo ndo muhimu. Naombeni nishuke jamani, nipo mjini. Haya, baadaye.
Haya, poa. Jamani, afu kulikuwa kuna dada Jije, unamkumbuka yule Juno yule alikuwa anajiita Juno sijui nini, alisemaga na visindano hivyo, akikushika tu, yaani hicho kisindano ni cha sumu, atutajie tu hizo sumu kama vipi, hivyo visindano vinapatikana wapi?
Asante kwa idea yako.
Maana alisema hivyo visindano vyake akikushika tu unaenda kufa huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo aje atutajie kama yupo huku jamani kwenye live. Kama mtu au anajua kuna sindano za sumu zile, mtu unamshika tu hivi kinamuingia anaenda kupepesukia mbele eh?
Nyie zaidi
Yupo kila siku unakuwepo naye, ila tu huwezi kumjua, kabadilisha jina.
Maamuzi iko hivi, msisuggest tu njia ambazo watu zitawafanya wapungue, watakuwa hatarini. Kila njia inatakiwa iwe ambayo iko smart, ambayo inaitwa hamna kuacha ushahidi nyuma, usiache ushahidi nyuma, inaitwa hivyo. Kwa kila njia ambayo itawekwa hapo ni njia ambayo salama, inatekelezeka kwa urahisi, alafu isimfanye mtu akaingia kwenye hatari alafu akapotea. Hiyo njia inaitwa njia usiache ushahidi nyuma. Umeona? Kwa mfano hiyo niliwaambia simenti. Simenti haimzuru mtu hapo hapo. Ushaona? Labda baada ya siku 2 au 3 hivyo. Shakaola. Umeona? Kwa kuna vitu kama hivyo. Kwa njia yote ile njia lazima iwe salama kwa yule ambaye anai apply. Tusije tukakosea, tusikosee mikakati.